Kutoka Kericho County.
Thank you.
Na mimi ni mtu wa one term. Lakini I have my own preservation. Sijasema niko na my own preservation. Ya kwamba Wakenya tunapokuwa diverted attentionally kuhusu hii maneno ya matusi mnaona. Unajua nyinyi mnasahau au NIS operate. Vile wanasiasa wana operate. Hii matusi tumeweka attention mingi. Tunasema oh, rais ametusi huyu. Tulisikia Gachagua ile kitu ambayo tunafaa tujiondoe ndio tutoke kwa ya Ruto. Ni kitu moja. Tuache kusema kwamba ulitusi kijana yetu. Kwa sababu Gachagua aliposema Ruto amekonda mpaka masikio imetoka hivi, hakusema Wakalenjin wamekonda. Alisema Ruto ndiye amekonda. Ruto akisema kuna mtu anakula sijui mpaka anafanya nini, analala kwa jukwaa, hajasema Wakisii. Amesema mtu mwingine, yeye mwenyewe ndiye anajua. So hii tukianza kusema wewe umetusi mtoto wa jamii yetu, ndio tutaingia kwa mtego ya Ruto. Juu ukisema Ruto umetusi wa Kisii, sasa hata mimi nitasema ukitusi Ruto umenitu. For which Ruto atatuepa. Kitu ingine, unajua nyinyi mmesahau shamba ya Tuju inaenda hapa Karen. Na alipotoa hii matusi, Wakenya wamesahau ya kwamba kuna grabbing inaendelea wapi?
Hapa Karen.
Hapa Karen. Kila mtu saa hii anaongea kwa uchungu kuhusu nini? Matusi. Lakini shamba inafanya nini?
Ruto anachukua.
Kule Transmara baada ya Ng'eno kukufa, watu wanakuwa evicted saa hii. Lakini Wakenya wote wana concentrate ya kwamba oh, Ruto ametusi. Na grabbing inaendelea. Venye tunaongea Nairobi Hospital iko karibu kwenda.
Anachukua.
Venye tunaongea saa hii, tuambiane ukweli. Wakati wa Uhuru kwa wale wali apply kazi ya civil service, wakati wa Uhuru alikuwa ameanza kuweka a little bit fair. But saa hii mbunge mwenye hakusoma kama Sudi ndiye anapewa barua ya TSC apeane.
Apeane.
Sasa uniambie mtoto wa Pisan ataandikwa lini? Unajua wakati tunasema one term ama two term, to fight kama Wakenya, to strengthen our institutions. Kwa sababu hii kupanda gari kusema nimetenga milioni 100, unajua sisi ametutengea referral South Rift kutoka 2013 mpaka saa hii hata hakuna mawe imewekwa. Lakini sasa akifika anasema ya nyumbani nitafanya nini? Nitafikisha. Mungoje tu nitafiki. Sasa saa hii anaambia wakina Sudi wanaambia watu mchague tu jamaa ya pili atakuja kuleta. Kama aleti saa hii na anataka ya pili. Akipewa ya pili.
Alvayo sikiza, please.
Na mimi nataka kuambia Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya, wakati tunaenda kuchaguana hii 2027. Hata kama tunasema tunaenda kuchagua Matiang'i ama tunaenda kuchagua Kalonzo ama nani, tafadhali tumpe wabunge. Kwa sababu hata tukiweka Matiang'i leo, kama bunge watakuwa wajinga, ataimpeachiwa kesho.
Kweli.
Because hata kuchagua ministers ambao wanafanya kazi, unahitaji bunge.
Kweli.
Kuendesha serikali yote unahitaji nini? Bunge. Sasa sisi kama GNC na wale wazazi ambao wamejitokeza tunataka change Kenya, tuhakikishe pia pale nyumbani wale wabunge tunawachagua ni wabunge ambao wana reason na wanapenda Wakenya. Mimi najua Ruto vizuri sana. Ruto ana believe kwa siasa kama ile ya Mobutu Sese Seko ya Congo. Politics of bribery. Lakini inafikanga mwisho. Yeye anaamini pesa ndio kila kitu. Hata hiyo 17 billion mumesikia State House ni ya bribery. Hakuna kitu kingine. Utaenda pale utapewa 10,000, utasema two term utakuja. Na hata tunataka kuambia Wakenya ikifika hapo mbele. Hii maneno tuna attend mkutano yake. Unajua 2007 sisi kule Rift Valley, I was still very young. Kule Rift Valley watu walikuwa watu wa Raila. Machifu wakatumika. Ulikuwa unapewa 1,000 una attend mkutano ya Kibaki Kapkatet. Sasa watu wakasema tunaenda tu kwa mkutano lakini sisi tunajua tutachagua Raila. Kumbe ule mtu alikuwa anataka justification ya kwamba niko na watu. Wakati aliiba kura, tutafanya nini? Ukienda kumaccuse ya kwamba aliiba kura, anakuambia angalia mkutano yangu. Hao wote walikuwa wafuasi yangu. Sasa mimi nataka pia kuambia Wakenya tukue serious. Kama tunataka kutoa huyu jamaa, tusije tukue tunajaza rally yake tukisema ati sijui nataka kuambia Gachagua, usikuwe una mobilize watu atienda ukule pesa lakini usimchague. Hiyo ni justification tunampea. Inafaa akienda rally kusikuwe na watu. That is the only way tunaweza mtoa. Kwa sababu rais Kenya tunajua tunapiganga kura ndio, lakini wenye kuamua ni wengine. Na hii kitu ingine hii, unajua sasa unapata Wakenya wengi wanasema Ruto huwezi mshinda. Alishinda Uhuru na Raila wakiwa na deep state. Angeshinda bila sisi wananchi. So hii ya kumwogopa ya kwamba ati huyu jamaa huwezi mshinda, alishinda kwa sababu alikuwa na wananchi. Huwezi shinda kama hata ukuwe nani. Hauwezi shinda kama huna wananchi. So sisi wa Kenya naye tuache kujiweka roho ya kwamba huyu jamaa ataiba, Huyu jamaa hatuwezi mtoa. Bila sisi hawezi ingia. Aliingia kwa sababu alikuwa na sisi. Kwa hivyo ni sisi ndio tulishinda Uhuru na Raila, sio Ruto ndiye aliwashinda.
Kweli.
Na kama tulishinda Ruto na Raila, kwani kama tulishinda Uhuru na Raila, tunaweza shindwa kushinda Ruto? Hatuwezi shindwa. So naambia mimi nikimalizia, naambia Wakenya msijali, Mungu atakuwa na sisi. Ni ile tu tuombe Mungu tukue na candidate mzuri, United Opposition iungane vizuri, tukue na resources, maana yake pia tunahitaji pesa kutoa huyu jamaa. Otherwise tuachane na hii attention, tunajua Ruto vizuri sana. Hii matusi ametoa ndio divert attention ya Wakenya kulingana na ile grabbing inaendelea hii Kenya. Asanteni sana.